Sasa hivi tuko nazungumza na, by the way, lengo la hii interview, una series inakuja ambayo siku zote huwa nikikaa nikiongea na wewe na baki kichwa kinauma kwa sababu ya jinsi ambavyo hii series yako imechukua muda mrefu,
Yeah.
ambao sasa unakaribia kuanza kuionyesha.
Yeah.
Hebu tuongee kuhusiana na hii series inaitwaje?
Hii inaitwa Nguva. Kwa mfano nitasema, kwa mfano wakati tunaanza picha, nitoa mfano kwanza Saladini, nyuma kwenye Saladini.
Yeah.
Wakati tunafanya picha Saladini tulikuta kuna ushindani wa Nigeria. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwakimbiza wa Nigeria. Ndio maana Muhindi alinichukua mimi kwa sababu ya kuwakimbiza wa Nigeria.
Aha.
Kwamba hawa wanauza sana, nataka na Tanzania tuuze. Kwa hiyo unafanya kama wao, naomba ufanye zaidi yao. Kwa hiyo mimi nikafanya zaidi yao. Baadaye tukawakimbiza wa Nigeria, watu wakaangalia picha za kutoka nyumbani. Si umenifahamu? Ndio nyingine kabisa.
Tulizifukuza kabisa movie za Kinigeria, zilipotea.
Yeah.
Kwa hiyo wakina Kanumba, wakina Ray walikuwa ni washabiki.
Tuliweza.
Wao walikuwa wanaigiza michezo ya kwenye TV, ile mambo hayo.
Yeah.
Sijui kama mnanielewa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kaole.
Kaole wako kwenye TV.
Yeah.
Na wao wakasema kumbe filamu zinalipa.
Yeah.
Na wao wakaja baadaye kwenye filamu. Hapo tumeshatengeneza njia. Umeshanipata? Musa Banzi anapiga Shumileta, mimi napiga Saladini. Tunakwenda na ushindani wa movie. Sijui umenipata vizuri?
Yeah.
Anapiga Odama, mimi napiga Mtemi. Sijui unanielewa? Yaani tunachokozana mimi na yeye. Umeelewa? Yeye akipiga hichi, mimi napiga hichi. Kwa ina maana tayari tulikuwa na ushindani ule mkubwa. Kwa ina maana sasa hivi sasa nikaja nikaona season za nje zimeingia. Sasa nini nifanye kama mkongwe? Umeshanipata vizuri? Ndio nikawaza kwani Nigeria tuliwakimbizaje? Tuliwakimbiza kufanya kama wao. Ni kama vile kimziki, sijui kuna mwanamuziki mimi ananifurahisha sana hapa Tanzania, wawili watatu, walikopi wale watu wanachokifanya na wakafanya zaidi yao. Sisi tuko pamoja? Unanielewa ninachokisema? Lakini sasa narudi na sisi tukasema kwamba hivi, hizi season za nje sio kuzifukuza wala sio kuwakamata wasiziuze.
Yeah.
Nikaona kipindi hicho mheshimiwa alipokuwa mkuu wa mkoa zamani Makonda, wasanii wakaja wakamdanganya wengi sana kwamba tu hizi CD za nje tuzikamate. Mimi nilikuwa naumia, mimi nilikuwa napinga hicho kitu.
Yeah, walienda Kariakoo pale nini nakumbuka.
Wakawa wanakamata CD.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema niko Mwanza, akasema hizi CD hazitakiwi kukamatwa. Mbona sisi za Nigeria tukuzikamata? Natakiwa hizi sisi ndio zitufundishe, tuangalie wametuzidi kitu gani.
Gani?
Si tufanye kama kikubwa, tulie na serikali, hasa bodi ya filamu. Unajua bodi ya filamu ilichangia sana kupoteza filamu za Tanzania. Sijui nimeeleweka vizuri. Tulie na bodi ya filamu, sisi tunaweza kufanya kama wao. Sisi tutaanza kufanya. Ndio maana sasa nikakaa chini nikainama, nikaanza kurudi kwenye mazoezi ambayo nilikuwa nafanya ya karate, na mpaka nikachukua mkanda, bado niko mdogo sana.
Okay.
Tuko pamoja, mkanda mweusi.
Kanda mweusi.
Nikaanza sasa naanza kufundisha ngumi kama wa Korea na kama wa China. Kwa hiyo nikaanza kufundisha ngumi. Nikasema nitarekodi picha kwa miaka 3. Lengo mwanamke azae ndani ya picha mpaka mtoto akue afikishe miaka 3 ndani ya picha hii moja.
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 Anazaliwa ananyonya mpaka anakuwa anaacha ziwa na kutembea. Lakini na vitisho vyote vile wanafanya wa Korea, sio kupigana nini, kuchinjana, kupaa juu, vyote nivifanye, nguva sio nini, nifanye vitu ambavyo tayari wao wanafanya. Kwa hiyo nika create story ambayo tayari ni ya miaka iliyopita. Nikaichukua nikaivuta kama wanachokifanya wao, nikaanza kuiandika ile story ambayo nilikuwa kuhadisiwa na marehemu bibi yangu. Kwa hiyo nikasema sasa hii ndio nacheza, ndio Nguva. Sawa. Kwa ina maana nikairekodi kwa usumbufu, kwa sababu picha ni picha ambayo imenitia kwanza umaskini.
Imekula hela sana hii.
Nimekula, nirudi nikawa nauza cha kwangu nilicho nacho ndio kinaniokoa. Nauza hichi, nauza hichi, sasa nikawa gari naipenda nauza, nauza gari, nauza hii. Yaani ile kipungua nauza. Yaani nilikuwa nauza kimoja hadi kimoja, ili mradi hii picha ifanyeje?
Iishe.
Iishe, isimame. Nikasema nitaifanya nikiwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ndo nimefanya nikiwa hapa Dar es Salaam, lakini nimefanya nchi isiyopungua 5. Nimeenda Kenya, nikaenda Burundi huko pia nikarekodi, Uganda nimerekodi, sawa?
Ambazo ni
Nimeenda Zambia nimerekodi. Kwa hiyo nimerekodi sehemu mbalimbali na imenila sana pesa.
pesa.
Na kimataifa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema nafanya kitu kama wao, mimi wa Korea misaki wakaondoka, wawepo tujifunze. Kwa hiyo nimefanya kama wao, na ndio maana imechukua miaka mingi. Sijui nimeelewa vizuri.
So huyo mtoto alizaliwa kwenye movie akakua mpaka akawa na miaka 3, si ndio?
Yeah. Na wamezaliwa watoto wawili, yani wamezaa wanawake hawa wawili, na wote hao wamezaa mpaka, kwa sababu nilifanya nikiweka mmoja ataweza kaishia njiani.
Mle ndani wawili.
Kwa hiyo nikatafuta wawili wote wazae, ili mmoja akikwama huyu mmoja aendelee.
Aha.
Sijui nimeeleweka vizuri.
Aha.
Sasa wamejikuta wote wameenda.
Mpaka watoto wamekuwa wamesimama.
Walikuwa na wasanii wako au ilibidi ukae chini utafute watu wenye ujauzito?
Labda tu niseme kitu kimoja ambacho kipo, ambacho kwa msanii ambayo ni mchanga mwanzoni alikuwa anaona kama ni kitu ambacho akifanya. Unajua zamani wasanii kwa wasanii tulikuwa tunaziona kwanza hata kuoana kwamba mtaribu kazi na nini vitu mbalimbali. Lakini baadaye tulipokuja kuwasoma wenzetu wa nje wanachokifanya tukagundua sisi ndio tuko nyuma. Sio nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo mimi nilianza kuwa na mwanamke mwenye mimba ambaye sio wa kwangu wala sio mpenzi wangu. Lakini wakati anaanza tu kufanya mazoezi mume wake akamkataza. Nikarudi nikawasiliana na jamaa zangu ambao wako nje. Unajua nina madirector wengi wakubwa tunaongea nao, wakaniambia Jully, hivyo uwezi.
Yeah.
Ili uweze tafuta mwanamke umtongoze, alafu apende kazi unayoifanya, umfundishe na akubali kuzaa. Tofauti na hapo hakuna mwanaume yote atakubali mke wake aje acheze mtoto aache ziwa anyonye. Hayupo. Nataka nikwambie watu wa Ulaya wanafanya kwanza, anakaa na mtu anaweza kampa mimba hata yeye mwenyewe. Akanipa mfano, tafuta picha inaitwa Sarafina. Mchunguze director, ndo alikuwa bwana wa yule Sarafina. Picha ilipochezwa mara ya kwanza iliharibika, akaamua sasa amtongoze huyu mwanamke picha iendelee. Kwa hiyo na wewe sasa unabidi utafute mtu ambaye tayari unaweza kummiliki, ukimwambia amka ataamka, lala atalala. Lakini mke wa mtu kuwa steering kwenye hiyo picha hautoiweza mpaka unakufa.
Ngumu.
Kwa hiyo sasa nikapitia hilo somo, nikarudi nikaanza kwa kazi barabarani nikiona cast. Unajua mimi nilifikia mahali
Ukaona saka mzee yule pale yule.
nilifikia mahali kwanza.
Wewe noma wewe.
Unajua nilifikia mahali kitu kimoja. Unasikia Sky? Nadhani umeongea pointi kama ulikuwa ukikutana na Jully barabarani amevaa nguo zinafanana.
Mzee unapiga pamba tofauti sana.
Mimi nilifikia mahali sasa nikatafuta nguo za aina mbili. Nachukua kilemba changu naweka kichwani kama vile sio mimi. Alafu natembea kwa miguu barabarani ta ta ta. Nachunguza mpaka nikapata. Alafu ndo baadaye sasa nakuja nabadilika, napendeza, namfuata ule mtu kwenda kuongea naye. Sio umeshanipata. Nikajikuta mpaka nikapata hicho kitu. Nimepata, nikamwambia na mimi na baba yako ndio JullyTax eti mtu akakubali. Akakubali, nikamwambia basi kama utakubali kucheza kwenye picha na uzae, mimi nakupokea na nitakupenda. Akasema niko tayari. Sasa ndio tukaanza mpenzi wangu.
Kwa hiyo akawa mpenzi wako. Kuna umesema walikuwa wawili, wote wawili.
Yeah, wote wawili, nilitafuta wawili. Sio umeelewa? Unajua
Wakazaa. Kwa hiyo wewe ulichokifanya ni kwamba ukawatafuta. Kwa nini ulitafuta wa pili? Mwingine ilikuwa ni backup.
Nitafuta wa pili kwa sababu picha yote ukiandaa, unajua waandaji wa picha wana makosa mengi.
Yeah.
Ukiandaa picha weka reserve, hata mpira kuna reserve. Sio nimeelewa vizuri kama huyu akiumia, sio Bakari Malima ataingia huyu.
Ndio.
Lazima kuna backbenchers wanasubiri.
Kwa hiyo lazima ujue kama huyu akitereza kidogo tu hata kilubuniwa, basi huyu apande. Kwa hiyo unakuwa unawachezesha wawili.
Wakati huo wewe uko hujaoa?
Mimi nilimwacha mke wangu zamani sana. Mimi nilioa
Okay.
Alikuwa single.
mwanamke wa Kihindi, tuliachana miaka mingi.
Ulikuwa huru kabisa.
Nilikuwa niko huru.
Okay.
So ingetokea labda mmoja labda ana shida kidogo kupata mtoto, ingebidi aachwe, utafute mwingine. Kwa sababu lazima awe na uwezo wa kuzalisha.
Hiyo lazima, kwa sababu lengo langu kubwa ni kucheza picha. Sijui nimeeleweka vizuri. Mimi lengo langu nataka kwenye picha mtu azae. Kwa hiyo mimi nampenda mwanamke kwa sababu ya kuzaa kwenye picha. Sijampenda tu kwa sababu kwamba anaingia kwenye real love.
Okay.
Lakini akitulia akaishi na mimi kwa wema, tunaishi.
Sasa hivi ukoje hao?
Katika hao mmoja ndo tumeachana, mmoja niko naye.
Okay.
Lakini tumeachana wakati mzuri.
Walikuwa wanafahamiana?
Wao walikuwa wafahamiani, wakuja kufahamiana kwenye mchezo.
Na mahusiano na wale watoto yakoje?
Sio
Baba nini fresh yani?
fresh sana. Fresh sana. Mahusiano ni mazuri sana japokuwa hitilafu ndo zimeanza. Unajua kwa mmoja mwanamke akija kupata mwanamke, unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Katikati mimi niliumba sana. Wakati
Kwa sababu hii movie ilikuharibia, yani ulipigika.
mwelekeo. Nipigika sasa mwanamke yale mahitaji ambayo anayataka wakati mwingine anakuwa yapati.
Anakosa.
Sasa anakuwa na vikwazo vinakuja vingi vingi, nikasema mimi naangalia kazi tu.
Okay.
Kwa hiyo unajua ukiwa kwenye kazi, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho mimi kwa kuwa nilisha kumkuta mwanamke na mwanaume hivi, alafu nikasema nataka tu kazi yangu iende. Sijui nimeshaeleweka vizuri. Yaani unakuwa kama mwanajeshi,
Katika hao. Katika hao. Yani alikusaliti.
Alinisaliti. Lakini sasa kikubwa mimi lengo langu ni kazi iende. Nikasema hapa nikiwa mkali tu kazi yangu haishi. Alafu
Inaharibika.
Ishaharibika.
hapo ndio natakiwa sasa mtoto asimame na kutembea. Nikawa mpole, nikawaambia wasanii wenzangu msiangalie wivu, tuangalie kazi.
Lengo ni nini?
Yeah.
Mzigo ufike.
Okay.
Sio umeshanipata? Unajua unapoandaa kazi, ukisoma picha nyingi zina historia ambazo zimefanya vizuri, zote zina majaribio mengi sana ambazo mimi nimezisoma kwenye mitandao nazijua. Yaani yote yametokea.
Yeah.
Sijui nimeeleka ninachokisema lakini.
Okay.
Kwa hiyo na mimi majaribio mengi yamenikuta kwenye kazi.
Pigika sana wewe.
Sana, nikarudi nyumbani nikauza na gari ya mwisho, nikasema wakati nauza gari ndo nalia sasa dakika mwishoni. Kakaangu ananiambia kwa nini unalia? Sema hela iliyopewa ni ndogo sana. Kwa sababu nimekaa da ile gari inadaiwa na TRA miaka 2. Afu naanza kuwaza, naambia ikifika miaka 3 gari itakufa itaharibika. Nauza gari huku nalia. Jamaa tunasaini mkataba, mimi nalia. Je, unalia nini? Nikamwambia sijafurahia, narudi Dar es Salaam.
Eh?
Nikamalizie kazi. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Narudi kina Chibaba ananipigia simu, teacher usiuze hiyo gari. Nikamwambia mimi nauza. Mimi ndo najua ninachokifanya. Kwa hiyo ina maana nilikuwa naenda. Kwa hiyo ni kazi ambayo imenifilisi kwa asilimia kubwa sana. Lakini nilisema Dar es Salaam, unajua Mwanza nimemiliki mpaka gari 9.
9 kutokana na hizi mishe zako.
Movie. Nikasema nikawa na viwanja kama 12 hivi, nyumba 2. Nikasema nimepania kufanya kitu nitauza mpaka kazi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana nilirudi nikawa nauza kimoja baada, nimebaki na nyumba kaka.
Viwanja vyote umeuza?
Moja tu.
Kaka huwezi amini. Hicho ninachokuambia hivi ni
Vyote kwa sababu ya hii series ya Nguva.
kwa sababu ya hii season ya Nguva. Ndio nimefanya miaka 3. Unajua kuna kipindi wakati niko Kenya, hela nikata, afu huko kwenye nchi ya watu, afu hakuna mdhamini. Ukimpigia mwanao labda Baraka anakuambia teacher sasa hivi na hali ngumu. Sio unanielewa vizuri ninachokisema? Kipiga hichi naambia subiri baada ya wiki anakutumia hela kidogo na hichi. Sio umenipata vizuri?
Yeah.
Sasa unaona ile atakayekutumia pia ikizi mahitaji hapo huko kwenye nchi ya watu. Unafuata utafanya nini? Unapiga simu, uza kile kilichoko Nyamanoro. Sijui kinaenda, unatumia hela.
Kinaenda hicho.
Sijui nimeeleweka ili utoke pale tayari unaaibika mzee mzima.
Da, mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Sijui
Nataka nijue. Ilibidi hawa wadada wapate kwanza ujauzito ndio mwanze kuigiza au mlianza kucheza wakiwa bado hawana ujauzito?
Walianza kucheza na nikawapeleka kwa madaktari. Wakawa wanapimwa kabisa kama uzazi upo. Na mimi napima afya yangu, uzazi upo. Mbegu zipo kweli? Mbegu zipo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mazoezi alafu huku tayari tunaangalia. Unajua kuna mazoezi fulani ukifanya mwanamke unapata mimba.
Walikuwa wanajua kama nini ambacho kinatokea mbele, kwamba lazima apate ujauzito.
Ya, kwa sababu ndivyo nilivyoahidi. Yaani nilitoa ahadi kabisa kama uko tayari kuzaa uko na mimi. Lakini kama uko tayari kuzaa uko na mimi na unatakiwa ucheze kwenye picha. Kwa hiyo mimi kwa kifupi niliingia vitani. Sio nimeeleweka vizuri. Kuingia kwangu vitani nikasema nitaenda kupambana tena bodi ya filamu mbele ya safari. Sijui umenipata vizuri. Kwa sababu zamani wakati movie zetu zinakwenda, kwa nini JullyTax alipotea? Huku ni matauli baadaye, labda kama utaniuliza swali. Kupotea pia kwa kazi na nini za wasanii wote kupotea. Kwa hiyo nikasema mimi naingia vitani mpaka nifanye hatima yangu kwa Tanzania, kwa sababu hili swali niliulizwa Afrika Kusini. Hakuna Mtanzania anaweza akacheza picha akatuonesha mtoto ananyonya mpaka anakua. Nikawaambia waandishi, nikasema mnasema nini kati nyinyi mmeniita kuja kunipa tuzo? Nikasema naenda kufanya. Naenda kufanya. Kwa pale South Africa nilipewa kamera 2, nikasema nitafanya. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu bila kufanya. Kikawa kinanikereketa kile kichwa, kile kitu kama hatuwezi kufanya. Kwa hiyo nikasema, walinipa ile miko, wakaniambia chunguza picha ya Sarafina, Sarafina alikuja akapata tatizo hili na hili na hili, jamaa akagombana na director, wewe utawezaje? Wakanipa sasa mfumo ulitokea kwenye picha ya Sarafina. Nikamwambia mimi naweza. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nimeshajua nini ninachokifanya. Ndio maana nikasema hivi, nilikuwa niko tayari kumkuta demu wangu na mtu ndani, afu mimi nikakausha tu.
Gakausha.
Lengo langu tu mimi ni kazi, lengo langu mimi sio wanawake, nishatembea na Mchina, nishatembea na mimi nimezaa na mzungu.
Kazi ifanyike
Unaona sasa tayari sasa utaniambia nini?
Hamna kipya. Mimi nataka nijue gharama.
Hamna kipya.
So far umetumia kiasi gani?
Iliyo inazidi milioni 100 kabisa.
Kweli?
Inazidi milioni 100 kabisa, inazidi milioni 100.
ya kimataifa hiyo.
Na ilifika mahali kwamba sikufichi, kama ningekuwa natumia sigara aina yoyote au kilevi cha aina yoyote, kwa umri wangu ningekuwa sio mimi. Huenda ningekuwa tababu au tayari nimekuwa chizi barabarani, juu nafanya hivi.
Una miaka mingapi JullyTax?
Nafanya hivi.
Kwa vitu nilivyovisema tunaweza kukisia. Kwa sababu kwa mfano nimesema hivi, mkuu wa wilaya, ili naliongea hapa ni kitu kikubwa sana.
Unajua ukimwangalia ni yule yule.
Yeah.
Nimemkabidhi nyimbo ajawa mtangazaji.
Yeah.
Sijui nimeeleweka vizuri.
Godwin Gondwe.
Godwin Gondwe. Kwa hiyo unaweza tu kujua tu huyu Juli sio mdogo.
Unapiga 50. 50 unapiga. Sasa mimi mwenyewe naelekea 40 hivi karibuni.
Huko
Unafika 50 na zaidi au?
Nimesema hivi, unatakiwa ufikirie wewe ndio useme, lakini sio mimi nimesema. Ila tu nimekupa mifano kwamba kazi imeanza vipi, tumetoka wapi.
I see. Ndio maana kweli JullyTax mimi nakufahamu tangu Mwanza.
Yeah. Yeah.
Mimi nimeanza Mwanza, nimehamia 2015.
Ni kweli.
Uko hivi hivi. Yaani huyu jamaa namuona Mwanza uko hivi hivi.
Yeah. Mpaka leo.
Hakui.
Sijawahi kunenepa wala sijawahi kunenepa.
Yaani huyu ni kama Pharrell Williams. Hawakui hawa.
Yeah. Ni kweli mimi siku eti Jose nimekuwa mnene kama wewe.
Hivi hivi hivi.
Mimi mwili wangu ni miaka yote.
Uvaaji wake ndo huu huu.
Yeah.
Ukimuona tu unajua huyu JullyTax anang'aa.
Juli Tax.
Yeah.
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 Mimi
Nikwambie kitu. Wasanii wa Bongo Flava walikuwa wakija Mwanza kuvaa. Mimi ndo naonesha nendeni Makoroboi kanunueni nguo sehemu fulani.
Okay.
Kwa vijana fulani Makoroboi wanauza nguo sana pale. Umenipata vizuri? Naelekeza sehemu za kwenda kununua. Unajua nguo zako unapata wapi? Hao Bongo Flava wakati ndo wanaanza anza. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Wanakuja, mimi ndo naonesha njia, mtaenda pale mtachukua nguo za kuvaa kwenye stage. Sisi tulikuwa tunawapiga bao kwenye kuvaa. Hakuna mtoto kutoka Dar es Salaam alikuwa anavaa zaidi mtoto wa Mwanza. Mtoto wa Mwanza alikuwa akipanda jukwani hivi wanapiga kama hao jamaa wa Mwanza wanajua kuvaa.
Wanashangaa.
Angata walikuja daa wote watu wa Mwanza wote walikuwa
Ulikuwa unawapeleka lango lango lango.
lango lango pale kwa kina Bahati.
Bahati kina Chunde.
Yeah, yes. Ndio nilikuwa napeleka pale watu wanavaa. Hata Kala Jeremiah alikuwa anauza mitumba. Unajua Kala Jeremiah alikuwa anauza mitumba kabla hata haja huko.
Yeah. Si ndio kwa kina Bahati hao. Yeah.
Yeah.
Umesema tamthilia yako kuiandaa hadi kukamilika imetumia milioni 100 na zaidi ya milioni 100.
Zaidi ya milioni 100.
Na kuna zipo tamthilia nyingi Tanzania ambazo shida sometimes unakuta production, ukiangalia kuanzia sauti, ukiangalia picha, yani mtazamaji inakuboa, mbona hakuna ubora kwenye hii kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia umezungumzia series yako hiyo ndani kuna mapigano humo, mapanga yale ya Kichina na vitu kama hivyo. Unawaahidi nini mashabiki zako? Kwa sababu kama gharama ni zaidi ya milioni 100, tunategemea kuona ubora kwenye kila kitu, kuanzia mapigano, picha, sauti, ni kila kitu. Kwenye Nguva ubora huo upo kwa asilimia ngapi? Usije ukatuangusha tu.
Yes. Labda tu jibu lako nijibu kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu, picha zile zilizofanya vizuri Afrika zina mapungufu sana production. Picha zote za Afrika zilizofanya vizuri zina mapungufu yapo. Na za Ulaya ni chache sana. Unajua mimi nafuatilia kwa wenzangu. Mapungufu yapo, siwezi kukataa. Lakini sio yale ambayo mtu anafikiria kama ni makubwa zaidi. Nitakupa mfano mdogo tu ambayo tayari kwangu yalitokea. Kuna picha ya nje ilitokea, kuna picha inaitwa Sarafina iliyo kutokea. Kuna picha inaitwa Inter Badland iliyo kutokea. Unaona? Kuna picha ya Rambo iliyo kutokea. Unajua Watanzania wengi wanafuatilia lakini hawafuatilii stories za wale waandaaji walivyohusika. Nimeeleweka vizuri. Kwa mfano kuna kitu kilitokea Mombasa. Tuna shuti, nilishuti na kamera ndogo sana tukio moja. Sijui umenipata vizuri, lakini iko tuko Forodhani, alafu tunatakiwa kesho tuondoke. Alafu kamera zote zimesizi, mvua imenyesha, kamera zimepata maji. Alafu ile tukio la kwenye maji litakiwa lishutiwe. Sijui umenipata vizuri? Ilikuja kamera ndogo sana, siwezi kuitaja. Nikamwambia shot. Sijui umenipata vizuri. Nikakumbuka picha ya Sarafina wakati director anashuti kitu ambacho kwa kamera ndogo sana. Nikamwambia shoot, nikamwambia shoot na hiyo iliyokuja. Hicho kitu kipo. Sijui nadhani nimeeleweka vizuri.
Okay.
Narudi kwenye picha yangu hiyo ya Saladini iliyohiti. Kipindi hicho palikuwa hakuna kamera. Na ndio maana kamera zilikuwa ni ndogo sana. Tuko pamoja? Nilishoot afu baadaye nikaja nikashoot na kamera nyingine ndogo sana. Ilikuwa scene ambayo ni scene pia ilikuwa ni kubwa sana, South Africa walipenda. Nikamwambia hicho kitu, akanambia sio wewe wa kwanza. Akanambia point, picha zote za Afrika. Asikwambie mtu. Kuna muda inafikia ni na za Ulaya zipo nyingi. Ndio akanipa mfano wa picha Sarafina, akaniambia nenda kasearch iangalie picha. Utagundua ile kosa lilifanya. Sasa Watanzania wengi tunakuja Tanzania sasa. Tanzania tuna picha nyingi zenye quality zaidi ya nchi nyingi za Kiafrika. Hilo Watanzania wengi hawajui hilo, na hawajui kwa sababu kuna neno ambalo mimi niliambiwa hapa Rwanda na waandishi wa habari kwamba watangazaji wa Tanzania Pamoja Watanzania wako ndani ya yai. Naomba Sky nipate neno naliongea ni kubwa sana. Na hapa nipo ni kwenye TV kubwa sana hii. Tuko pamoja. Watanzania watangazaji wao wako ndani ya yai. Nikauliza yai kivipi? Akasema hivi, sisi wakati picha za Tanzania zinashika namba 1, wao wanaendelea kusema hivi, sisi ni lini tutawafikia wa Nigeria? Sijui unanielewa vizuri. Yaani huko Mtanzania anasema hivi, unajua unaweza anakaa kwenye media akamwambia sisi picha za kibongo bana, jini sio kafanya hivi, sijui jini kapita kaacha viatu, tutafikia lini wa Nigeria? Alafu wanasema hivi, wala watu wanajitambua kweli? Hawa hawajielewi kwa sababu Tanzania imeshika namba 1, wenyewe ndio wanaenda kuzishusha. Badala wao ndio wawasifie wa Tanzania wenzao, wao wanazishusha zile picha za Tanzania. Wa Tanzania ambao wananisikiliza mimi hapa. Sawa eh? Hichi ninachokiongea hapa, wale ambao wamekaririshwa na wanakisikia kwenye media kwamba kupitia watangazaji wetu wengi wa Tanzania wako kwenye yai. Na hii kitu mimi nilikipata nchi za nje. Na wanaumia sana wanapokuwa wao wanasifu, alafu wanasikia Mtanzania anajishusha badala ya kujisifu. Kwa sababu unakuta anasema sisi lini tutawafikia wa Nigeria, wakati wa Tanzania wameshawapita wa Nigeria. Walichowazidi wa Tanzania wa Nigeria, wao wanalijua soko tu, lakini sio kazi.
Yaani tunadharau vitu vyetu wakati kule nje wanaona da nyinyi jamaa noma.
Ni noma. Sijui umeweza kunipata. Akanambia hivi, wale wanatakiwa watoke nje ya yai. Sasa sijui nimeweka vizuri. Watoke, na maana nikauliza nini maana kutoka nje ya yai? Akanambia wanatakiwa wale watangazaji wa Tanzania kwanza zile kazi ofisini kwao wawape muda wa kwenda kupumzika nchi za watu wao
wajionee huko nje kukoje,
wale watu wanakubalika namna gani, ili wakienda sasa ndo wataambia sasa tuko wapi.
Okay.
Na waongeze nini. Lakini kama hawajatoka nje ya nchi wataendelea kusema Watanzania sisi hatujui. Sijui umenipata? Na ndio maana sasa ukikaa nitafutie, nenda library zote, kama utapata picha ya Uganda au ya Msumbiji au ya Zambia au ya Kongo au ya Kameruni, utoipata. Kwa ina maana Afrika bado tunatawala. Lakini ukienda kwenye hizo nchi unakuta CD zetu zipo. Wanatuangalia. Sijui umenipata Sky?
Yeah.
Nachokiongea ni kwamba mtafutie picha kutoka Kongo. Hapa tunaangalia iko wapi. Library zote utoipata. Lakini Mtanzania bado anaamini kama Kongo ipo juu yetu. Sijui unanielewa.
Wakati ukienda Kongo zimejaa zetu.
Nyingi sana.
Mtafutie picha ya South Africa ambayo iko hapa nyumbani, picha 5 zinazotamba. Utakuta ni picha hii Tena walienda wazungu kuitengeneza wakaondoka.
moja.
Ukitafuta ya Kenya ni kwamba walienda wazungu wakatengeneza wakarudi Ulaya, ndio wamerudi pale. So kwa picha ya Kenya eti ukienda library inazidi ya Tanzania. Haipo kaka, na haipo. Haipo. Kama mimi nasema uongo, waingie library wazitafute. Sijui umenipata vizuri. Ila cha pili pia wakasema Watanzania wameingia kwenye uongo. Ina maana mtu anakuambia hivi, picha ya fulani imepata tuzo. Wakati ni sijui naeleweka vizuri. Yaani wameingia sasa kwenye, wameacha kazi, wameanza uongo.
Kiki.
Kiki. Na hiyo kiki inatengenezwa na wale ambao wanaanzisha matuzo. Kwamba wanasema hivi, picha hii imekuwa ya kwanza. Sasa ukiingia dukani ile picha uipati. Sasa hiyo tuzo ilipata kwa wakina nani? Na ndio maana ukichunguza utakuta matuzo zimeshatoka nyingi sana. Lakini nitakwambia Skywalker, Wema Sepetu kapata tuzo mwaka jana. Nenda library zote, tembea hapa mjini kama utapata hiyo picha. Utoipata. Kuna kipindi Lulu kapata tuzo Ghana.
Ghana, yeah.
Nenda library zote, hiyo picha Lulu wananchi hawaijui. Sasa hiyo tuzo gani?
Ipo Instagram, ina views milioni 2 sasa hivi.
Hiyo sio tuzo.
I mean iko YouTube, sorry.
YouTube, yeah.
Ipo YouTube. Baada ya tuzo ndio ameingiza YouTube. Ni ile point yangu. Angalia tarehe iliyoingia YouTube. Utakuta ni tofauti na tarehe ya tuzo. Kama nasema uongo mimi hapa nife. Angalia, sio umenipata vizuri. Baada ya kupewa tuzo ndio anakuja naiweka. Mfano sasa hivi Nguva ichukue tuzo. Hivi hujui kama ni ujinga.
Wakati haijatoka.
Haijatoka. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakishaitangazia tuzo wanakuweka kwenye mtandao. Hiyo wananchi hawajui. Kwa hiyo tunabaki tunaingia kwenye mayai, yani ndani ya yai, tupo ndani ya yai. Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa. Kingine pia sio Tanzania tukaje tukaribia filamu zetu na sio wenyewe wa Tanzania wenyewe binafsi. Kwa tunatoa zile kasoro kama hii picha inatisha sana, toa hichi toa hichi. Alafu zikaingia season zikawa na watu wanakatana mapanga tu.
Sisi kwa kwetu tulikuwa tunaziwiliwa. Mimi na picha tano
Okay. Nani anakuzuia? Ni bodi ya filamu ukipeleka, si ndio?
Bodi, mimi na picha tano zilizuiliwa, zilikaguliwa mpaka mimi nikazizira.
Ukasema hii too much.
Unajua mimi Sky nishapata hasara nyingi sana mimi ukiniona. Ndio maana nikasema hivi, kama ningekuwa natumia madawa ya kulevya nisingekuwa Kwa sababu kuna picha nilishafanya na gharama bilioni 20 au 15.
Ungechanganyikiwa wewe.
Bilioni?
Sawa, milioni 20.
Milioni, okay.
Zikakataliwa kwa sababu zinatisha.
Alafu inafika pale ile kampuni tumeshindwa kuitoa, bado wanaikagua, wanasema irekebishwe hichi na hichi. Narudi nyumbani nikasema mbona Saladini waliziachaga? Kumbe mfumo mpya umeingia, sema hii inatisha. Afu unaona ya Kikorea kwenye TV wanaonyesha watu wanachinjana, afu ya kwako ya kuchinjana imeziwiliwa. Utakuwa na uchungu kiasi gani? Hao wanawapenda wa Korea au wanawapenda wa Bongo?
Kwa hiyo movie ngapi ambazo wewe hazijatoka?
Unaiona kwenye TV kabisa inaonekana kabisa, movie tano zilizuiliwa.
Tano. Okay. Turudi kwenye Nguva. Nguva yenyewe imeshakaguliwa kwa fresh.
Nguva ilikaguliwa, lakini ilikaguliwa episodi chache.
Okay.
Lakini pia nina kitu kimoja ambacho mimi ninacho katika moyo wangu. Sijui umenipata vizuri. Na hicho nakisema, unajua Sky, kuna vitu ambavyo mtu siku akifa ndio mtu anasemaga fulani alisema hivi. Au umeshanielewa vizuri?
Yeah.
Sababu najitambua uwezo wangu na ukongo wangu. Mimi endapo kama Nguva yani kiziwiliwa hivi. Yani eti kama inatisha wakati za Kikorea naziona. Sasa nimeshafirisika, nasubiri nini duniani? Sio, nielewa vizuri. Nilishafirisika na natengeneza picha kunikomboa kimaisha, nasubiri nini duniani?
Ikizuiliwa unafanyaje?
Na wakati za Kikorea naziona. Hewani zinaruka. Na nyewe wamekatana mapanga kama za kwangu. Sasa hapo mimi sipo tena. Sasa naishi nafanya nini?
Unafanyaje sasa?
Ndio nimesema hivi, naishi nafanya nini?
Au ni haja ya kuishi kama ikitokea wamezuia tamthilia yake ya Nguva, afu anaitegemea.
Sasa kama umeshanifirisi, yani umeshanimaliza kabisa. Alafu naona mwingine anaachiwa, anapeta za Kikorea zinapeta, alafu ya kwangu mimi Mtanzania umeizuia na mimi nimecheza kama wao. Sasa unataka nifirisike mara ngapi?
Zile tano ambazo walizikagua wakasema pengine sio nzuri sana, na wewe pia ulijifunza.
Sio nzuri, ni nzuri, ila kitu kwamba wameona damu inatoka.
Wao,
Nielewe vizuri, wameona sasa hivi uongozi umeshabadilika, wale wameshawatoa. Nashukuru Mungu wamewatoa waliokuwepo. Walikuwa hawajui kukagua filamu. Na wala walikuwa hawajui filamu za kwanza Tanzania zilizohiti. Kwa sababu napiga swali hivi, Tanzania nipe filamu tano za zamani zilizohiti Tanzania. Hawajui hata hii, anakwambia mimi hapa mimi nakagua zinazokuja. Sijui cha nyuma. Sasa huyu mtu unamweka anakagua kitu gani? Yaani anayekagua ajui hata picha zilizotoka Tanzania. Huyu anakagua kweli filamu? Au tu amewekwa tu akague filamu. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja wale watu ndio walichangia kuwaua wasanii wa Tanzania. So wasanii wa Tanzania walishindwa. Mimi nilikuwa na filamu tano hapo katikati wakati mimi nimekaa kimya. Zilizuiliwa. Kuna picha inaitwa Zombie. Mimi nilifanya Zombie hasa. Unaona, ili nishindane na watu wa nje. Haikuingia sokoni. Vipande pande vikaanzia kwenye YouTube, watu wanavitupia tupia tu. Kipande cha Jully kali, hata sijatupia mimi. Sijui umenipata vizuri. Nakwambia hii picha bana, sasa mbona za Ulaya zinakuja? Sisi ni Watanzania, wale ni wa Ulaya. Sasa mbona hizi mnaziku ni TV? Tumekwambia sisi ni Watanzania, wale ni wa Ulaya. Sasa wewe unarudi unafanya filamu za nini? Si bora ukakaa nyumbani ulale. Sasa mimi siwezi kulala, bora tu niondoke tu nisipo duniani. Kwa sababu gani? Ndio fani yangu mimi.
Sasa kwenye swala la Nguva hapo ndo mtihani ndugu yangu, kwa sababu ndo hivyo umesema, wakakagua wakasema hii bana
Tiki, pale sasa hivi wakaguzi sasa hivi nashukuru Mungu, yani asilimia kubwa yani wanajua filamu wakaguzi wa sasa hivi.
Okay.
Ila wale walikuwa wameingia hapa katikati, wale wa miaka ya nyuma walikuwa ni wazuri, wanajua filamu. Ndio maana Saladini ilihiti,
Pakaja kubadilika hapa katikati.
Sio kwamba unaona eti Musa Banzi hataki kurekodi filamu, sio kwamba hana idea. Musa Banzi ni mzima mpaka kesho. Ila alifika mahali naye kaziuliwa picha zake akainua mikono
Yeah, okay.
Kata tamaa.
Akata tamaa. Unajua iko hivi, ukishaanzisha mchezo watu wakaupenda, sasa watu wanaingia kuja kuharibu ule mchezo. Sio nimeeleka vizuri? Kwa hiyo filamu za Tanzania zilikuwa zinakuja juu zaidi ya Bongo Flava. Watu wakaja wakaanza kuwa natoa makosa. Hii isimame, mara hii tumeona hapa tayari mtu ametaka kuchinjwa, ametaka kunyongwa. Kwa sababu niliona mtu mmoja aliongea kitu ambacho mimi niliumia sana, ilikuwa bodi ya filamu. Alisema hivi, sasa mnacheza picha za kuuana. Kwani Watanzania tunataka kuuana? Afu wakati huo watu wake nyumbani wanaangalia CD ya Kikorea. Unajua lazima utalia. Sijui nimeeleka vizuri. Msicheze za kuuana, mcheze kama vile anavyocheza Mzee Majuto.
Sasa Hebu niambie, JullyTax utaonekana tena?
Chekeshe.
Hamna. Maana wewe mzima kwenye filamu za aina hiyo.
Za aina hiyo. Ndio maana siku moja Diamond alivyoongea kama mimi nitahama hata kama unakumbuka pointi yake, alisema mwambie muziki sijui ifungiwe. Sasa na siku na filamu ndio ilivyokuwa hivyo. Unakuta filamu inaanza inakosolewa hichi, inakosolewa hichi. Wakati tulivyoanza Shumileta imependwa, Saladini imependwa. Wakati tu barabarani, sio kwamba tulishindwa. Sio kama tulishindwa, hapana. Watanzania ni wabunifu tena wana akili nyingi sana. Mtanzania katika Afrika anatawala, nataka nikwambie ukweli. Ila Watanzania ambao waliko Tanzania wengi ndio wanakuwa hawajui kama Tanzania inatawala katika Afrika. Sijui nimeeleweka vizuri, kwa sababu na mwingine pia anakuwa hajatembea, anakuwa alioni hilo, lakini ukienda nchini unaambia Tanzania mbona nyewe wakali sana. Ndio maana hata kwenye quality wa Tanzania tunasifika sana. Kwenye quality. Hata ukiona Sky, ukiona hizi media chunguza sana Afrika, utakuta Tanzania inakuja juu zaidi.
Sisi tuko vizuri. Online huko tunatisha.
Tunatisha. Ndio maana nikasema Tanzania wamekuja. Unajua Tanzania, nataka nikwambie Sky. Hiyo miaka mimi nimezungumzia mimi. Mimi tulikuwa tunachekwa. Mimi Burundi wakati nimeenda nilikuwa nasoma kule, tulikuwa tunachekwa kama Watanzania hawajui kuvaa. Watanzania hata yani hawajui kujenga, sio yani vyote tulikuwa tunachekwa sisi. Tanzania kuna barabara. Mimi nakumbuka niko nasoma, niko mtoto kule. Sawa. Kitabu cha shuleni cha darasa la 3 cha Burundi kilikuwa kimechorwa Mtanzania amevaa vile viatu vya matairi ya gari. Mimi nimekisoma hicho kitabu. Mkongo ndo amevaa kile kiatu cha nini? Cha Wanchoma. Wa Kenya kavaa nguo kachomekea vizuri hivi.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaonekana tuko nyuma.
Tuko nyuma. Lakini sasa wamekuja kuona kama Tanzania imekuwa zaidi.
Tumepindua meza sasa hivi.
Mtanzania alikuwa anataka kuvaa nguo anaagiza Burundi.
Tuna flyovers, tuna nini?
Alikuwa Tanzania
Airport kali.
Tulikuwa tukitaka kuvaa nguo tunaagiza Burundi. Cheni ya hivi tu tunaagiza Burundi.
Siku hizi wanakuja Kariakoo.
Sasa hivi wao wanakuja Kariakoo. Sasa kama tumeadvance, kwa nini sasa tunataka turudi nyuma tulikotoka?
Music videos tulikuwa naenda South Africa, sasa hivi tunapiga hapa hapa.
Tunapiga hapa hapa. Umeshaona vizuri? Sasa Mtanzania ameshakuja juu. Sasa wanakuja watu wengine ambao elimu zao sio walisomea nchi gani. Wao wanakuja wanasema hichi toa, weka huku.
Eka hiki.
Sisi sasa tunarudi tena wakati tumesha advance. Tunarudi nyuma. Sijui nimeeleweka vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tayari filamu nyingi wasanii wengi wamekuja kuwa masikini kwa sababu ya hilo.
Okay. I hope nani sasa hivi bwana Katibu Mkuu Bwana Abbas ameongea mazuri sana hapa.
Kweli.
Nadhani ni kijana anaelewa.
Ndio tukasema viongozi wa sasa, viongozi wa sasa. Kwa kweli mimi
Simuona amesema kwamba hauruhusiwi kupiga ni kuzuia nyimbo bila kumtaarifu mtu. Ameenda location, ametumia gharama kubwa, unamstopisha, unaifungia.
Unamstopisha.
Amesema hilo.
Mpe kwanza taarifa, fulani ajieleze, anaweza hata akairekebisha kidogo. Lakini sio walikuwa wanafungia hii picha. Mimi nimekosa pesa nyingi ndugu zangu nyie. Mimi nasema, I say, yani niacheni.
Filamu 5.
Unaweza kumuona tu Juli kama hapa jamaa kashinda kufanya movie kaishiwa. Mimi sijaishiwa. Mimi na material na mimi ninachokifanya kwenye movie nataka niseme hakuna director yoyote hapa nyumbani, sio nyumbani tu, Afrika anaweza kanisumbua. Hayupo. Nikiwa nasema ona tu mfano kama hii Nguva tu, ukiona mkia unapocheza, watu wanaenda kucheza picha Nigeria wananiuliza Juli umefanya nini hapo? Yaani ni wapi ule ujuzi nilio utumia?
Mbona umeshika nyoka pale unacheza na nyoka?
Na nyoka, sio nimepata vizuri. Wanataka kuona nini ninachosema. Kweli JullyTax, idea yako umepata wapi? Nikamwambia mimi Mtanzania. Sijui nimepata vizuri. Sasa Watanzania tuko juu, ila sisi ndio tunakandamizana. Mwisho wa siku utajikuta ule Mtanzania ambaye alikuwa yuko juu, usishangae kumkuta Musa Banzi anauza kahawa.
Tunajishusha.
Usishangae kumkuta JullyTax anauza kahawa. Mimi ndo sitaki, bora tu nife. Kwa sababu tayari nimeshafanya vitu mimi nifike mbele. Alafu unakuja unanizuia na najikuta kama labda jamaa alitumia hela. Hajatumia hela huyo. Kazi zake zimeziwiliwa.
Mimi nakuombea ndugu yangu, Nguva itoke, bodi ipitishe, ipewe green light itoke, ili tuweze kuiona na at least uweze kurudisha cost ambazo umezitumia. Umesema imekufilisi, kwa hiyo kwa kweli tunaomba iweze kukurudisha. Ina episode ngapi?
Nguva inafikisha episode 120.
Na zote zipo uko nazo?
Zote nazo na itakuwa
Vipi ikitokea umepotea imepotea?
Nikwambie kitu.
Hakuna haja.
Umesave sehemu mbalimbali mzee.
Nikwambie kitu.
Una backup za kutosha.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu, miezi miwili iliyopita kuna steno ilipotea, nichanganyikiwa.
Najua huu mziki.
Nichanganyikiwa kabisa, sikuwa sawa. Yaani sikuwa sawa kabisa.
Ilikuwa na mzigo wote.
Ilikuwa na mzigo mkubwa sana kama episodi 40 hivi.
Ni mchezo.
Ikawaje sasa?
Baada ya kwenda polisi ndio nikawa nimezipata.
Lakini
Kama ingepotea hiyo mzee ingekuwa balaa. Yaani hii project ingeathirika sana.
Yani vibaya sana. Yani vibaya sana.
Tengeneza backup mzee.
Na ndicho ambacho nimechokifanya kwa sasa.
Yeah, ni muhimu hiyo.
Una backup sehemu tofauti tofauti.
Nimechokifanya kwa sasa.
Nice.
Nikaanza, kuna jamaa anaitwa Ranemu akawa ananisaidia, naweka baadhi ya huku.
Oh yeah, unagawanyisha sehemu tofauti tofauti.
Na huku na huku, ndio kitu tuweza kukifanya. Lakini Nguva ni picha ambayo
Episode 120.
Kama za Kihindi hizo. Unajua Hindi tunakuwa na episode 100 hizo.
Na uwezo na jinsi ninavyoitoa mimi nakuwa naitoa kila mwezi episode 5.
Ah, okay.
Lakini uzinduzi, mimi sifanyi uzinduzi sasa hivi, nafanya uzinduzi mwezi wa 6 ikishafika episode ya 30.
Ndio nafanya uzinduzi.
Kwamba Watanzania walishaona. Sasa ile watakaitaka kabla ya 30 sasa ndio nafanyia uzinduzi. Kama sasa hivi mnaitaka.
Hiyo plan nzuri sana kwa sababu watu watakuwa tayari washaijua. Inaonekana wapi hiyo?
Hii itaonekana kwenye vituo vya TV, lakini pia inaanza kuingia kwanza sokoni. Kiu ni nini? Kiu yangu mimi, watu wamekosa CD. Unaona?
Sio kwamba unawapa nafasi maharamia wa kupiga vizuri JullyTax.
Sawa, Sawa, watanipiga.
Utachanganyikiwa sasa.
Lakini ile kiu pia inakuwa imeshafika.
Okay.
Alafu ndio kwenye TV kwa sababu tena oda ya TV nyingi. Alafu ndio lakini kwanza hawa mashabiki wangu, unajua sio wote ambao tena wanaangalia TV.
Yeah.
Kuna mwingine kila wakati anakaa kwenye banda la video anataka tuangalie picha.
Yeah.
Kuna mwingine anataka kuangalia picha kwa jirani. Umeshanipata vizuri? Alafu ndo baadaye sasa ndo itaingia kwenye TV online na nini na nini.
Sema siku hizi CD kama vile watu hawananio sana.
Hapana, sikudanganyi mtu. Hizi season zinaonekana namna gani za nje?
Okay.
Ukienda Rebel zimejaa season za nje. Sema tu ni kwamba soko limeshaharibika la movie kwa sababu watu hawafanyi kile anachokitaka mashabiki. Sio nimeeleweka vizuri?
Yeah.
Na nimetoa sababu mpaka na bodi ilikuja ikaharibu na wasanii wakaja wakaharibu. Kwa wasanii wengi wamebaki tu kwenye mitandao kujisifu, kuongea, lakini ukitafuta CD yake hutoipata kama unataka kuangalia ni hii hapa.
Okay.
Kwa mfano naweza kuambia hivi, nitafutie picha ya Emedi mpya ambaye ina mwaka na nusu, huwezi kuipata. Kwa hiyo unagundua kama tayari
Ameacha kutoa siku nyingi.
Sio kwamba ameacha kutoa, ni kama hichi ninachokiongelea hapa kwamba unakuta watu walishavurugwa, hata akitoa ataenda kuiuza wapi?
Wengi wanazo ndani, wameziweka tu labda kutokana na hivyo vikwazo.
Vikwazo, ndio kitu tumewakuta.
Sasa sisi tunaisubiria kwa hamu sana. Huu ni mwezi wa 12. Lini tunaanza kuona?
Mwezi wa 12 tarehe 21 inaanza kuingia.
Nice. Nice.
Na inavyoingia imeingia kwa oda maalum. Haitomwagwa pale Kariakoo.
Okay.
Ina maana kuna watu wa mikoani, huyu anapata 500, huyu anapata 2000, anapata ngapi kwenye rebel moja kwa moja.
Okay.
Baada ya kusoma jinsi
mchezo, umefanya research yako, umegundua ufanyeje.
Yeah, ndio iko hivyo.
Wow.
Ndio.
So sisi tunaisubiria kwa hamu sana Nguva series. Amekwambia ina episode karibu 120. Nyingi sana, si mchezo.
Yeah, sure.
Na ametumia miaka 3 kuifanya. Imemfilisi huyu, kauza viwanja, kauza gari zake zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo msupport kwa namna yoyote inavyowezekana ili kuweza kumpa moyo kwa alichokifanya, kwa sababu yote hii dedication alitoa ni kwa ajili ya kukuburudisha wewe.
Yeah.
La mwisho, JullyTax, unajisikiaje kwamba hautajwi katika malegendary na walio ipeleka filamu ya Tanzania sehemu?
Okay. Cha kwanza ninaumia, na siumii kifo cha mimi peke yangu.
Yeah.
Ninaumia cha wale ambao wako kama mimi. Ambao nawafahamu kwa Tanzania hawazidi 5.
Unaweza kutuambia ni kina nani?
Kwa mfano nimerudi nyuma kakangu Musa Banzi.
Yeah.
Huwezi kumsikia msanii yote anamtaja au kumsifia.
Okay.
Tunakuja kuna mtu Sultan Tamba.
Mzee babu mtu.
Hatari sana.
Nipata vizuri. Huwezi kumsikia mtu wote anaweza kumtaja. Kuna Severani Kiwango. Alikuwa ITV zamani, afu baadaye akaingia kwenye movie. Ndio wale watoto wake na Dr. Cheni akina Ray aliwaanza nao.
Hawatajwi hao.
Hawatajwi.
Yeah,
Kuna mtu anaitwa Mtitu.
Mtitu.
Ndio alimfanya Kanumba akawa pale hayupo.
Okay.
Pale yupo mpaka amekuja amekufa. Ni Mtitu.
Okay.
Lakini huwezi kuona tuzo imefanyika watu wamekuja kupewa. Sasa nipo kwenye kundi la wale watu.
Yeah.
Which is ni kwa nini? Labda nataka ujue ni kwa nini. Ni kwa nini hao watu wajulikani? Ni kwamba hao watu walitengeneza vinyago. Ni kitu kikubwa sana, wasanii wanachukia nikiongea mimi neno, lakini neno kubwa sana. Hao watu walichonga vinyago. Mtu akienda dukani kununua vinyago, ananunua kinyago au anamuuliza aliyechonga kinyago? Jibu, ananunua nini? Yaani mtu akienda dukani, ananunua kinyago.
Kinyago. Yeah.
Sasa kwa nini sasa unakuta lakini Mzungu sasa atamuuliza nani kachonga hii.
Yes.
Mzungu
Movie nyingi unasikia hii kaongoza nani, kwa mfano director wa Fast and Furious. Kwa hiyo watu wanainunua ile movie kwa sababu ya director.
Sababu kaongoza.
Yeah, kabisa.
Kumbe umeshanipata.
Mimi mwenyewe pia.
Yeah. Yeah.
Umeshanipata?
Mimi mwenyewe pia nafanyaga hivyo.
Okay, umeshanipata.
Yes.
Tanzania anaenda kuangaliwa.
Huyu ni James Cameron huyu wa Avatar.
Mimi nikisikia tu huyo, lazima nipite nayo hata leo.
Kumbe umeshanielewa point yangu.
Yeah.
Sasa Tanzania hawataji hao. Yule alionekana pale.
Mwigizaji ndio.
Kwa hiyo yule tajiri akija anakifuata kile kinyago kile, bana mimi nakutaka wewe, mimi na milioni yangu 200, nataka tutengeneze picha sababu nikuona. Na kile kinyago akimfuati yule aliyomchonga. Naomba nipate, ndio maana Musa Banzi huwezi kumuona wala Mtitu aliyemtengeneza Kanumba.
Yeah.
Huwezi kumuona yule. Hiki kinyago kinamtafuta rafiki yake mwingine wa mtaani ambao alicheza naye kwenye ile picha. Tutengeneze ya kwetu mwanangu. Naye anamwambia na mimi najua kushuti. Kwa hiyo kile kinyago kinapewa hela nyingi na makampuni, kinatengeneza movie. Ndio maana nimekwambia kwamba sio mimi peke yangu nimepotea. Maana vile vinyago vipo vile vimeharibu movie, havijui kuchonga, kujichonga haviwezi.
Yeah.
Kujichonga wametoswa.
Wachongaji wametoswa huko.
Ile hela ampelekea tanusu ule aliyomchonga nisaidie.
Yeah.
Ndio maana huwezi kukuta ile nasema leo, huwezi kumkuta Ray Kigosi anamtaja Mtitu. Lini umesikia? Interview hata moja kama mimi namshukuru sana Mtitu.
Mhm.
Haipo hiyo kitu. Mpaka Marehemu Kanumba amekufa hajafanya interview kama mbili akamsifia Mtitu. Sijai kuona. Kwa hiyo Mtitu huyo aliyomtengeneza ambaye alimwambia bwana njoo hapa wewe na Ray tu niwatengenezeni muwe juu. Hatajwi. Musa Banzi ndo kawatengeneza wakina Udama, sawa kina Riyama. Huwezi kuona anasema la hapa tumuite Musa Banzi hapa aje tusaidie. Sijui nimeeleweka vizuri.
Mhm.
Tumekuja kuna hivyo vinyago, nadhani Baraka amekaa hapa mara nyingi sana. Ushasikia interview gani Baraka anasema anamshukuru mwalimu wangu JullyTax? Kwa hiyo atampata Baraka. Baraka shaishiwa material tena mwalimu akuulizi tena. Lakini kumbe Juli alikuwa anamwambia huyu mwalimu wake anamwambia hapa imba hivi, hapa imba hivi, andike nyimbo tuiandike hivi. Sasa akishapata wale vingine akutafuti wewe, anaanza kuandikiana na hao wengine huko. Ndo movie sijui nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo movie imepotea, ndio maana mimi siwezi kutajwa. Ndio maana siko peke yangu, kuna Musa Banzi, kuna Mtitu. Ndio alimfanya Kanumba aonekane. Ndio anakuambia Kanumba kaja kafana movie, sio Kanumba kafana movie. Kanumba ametengenezwa na mtu. Na Mtitu akaona kama siwezi kuwachonga wengine tena sababu hao wameshaniuzimia waniongelei. Mtitu amekaa zake hivi. Kwambia kaka vipi, anakuambia mimi wasanii wa pumbavu sasa hivi sitaki tena, acha wajiongoze wenyewe. Kwa sababu gani? Hana credit. Sijui Lakini James Cameron mpaka leo anasikia raha iko kwao.
Imemvunja moyo.
Sijui umenipata mpaka hapa tunamjua.
Yeah.
Yeah.
Lakini Kanumba ukiambia director wa Kanumba naye alimtoa Kanumba nani? Watu hawamjui.
Yeah.
Akasema Mtitu najua jina kubwa ile jina Mtitu, lakini sijui alafu linapotea hivyo hivyo tu. Siku ukimwita Musa Banzi hapa ataongea kama ninachokiongea mimi. Yaani sijui utamkuta sasa siku ataamua tu kuuza kahawa kwa sababu tayari wale waliowatoa na akishapata hela wanakimbia.
Mhm.
Sijui nimeeleweka au turudi kwake tena. Kwa hiyo mimi ndio feeling kwamba mimi nisipotajwa naangalia kaka zangu na wenyewe watajwi.
Kwa hiyo ndio feeling ulionayo pia. Okay. Yeah.
Sasa naona kama vile kifo cha wengi ni harusi. Na mimi nimo kwenye watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi napambana kutengeneza jina langu zaidi. Ndio maana umeona kwenye movie nacheza sana, nimepigana, nimefanya hivi sababu tayari uwezo ninao wa kupigana.
Umepaa humo.
Na nimepaa sana, nimeruka sana, nimecheza vitu ambavyo tayari mtu mwenye miaka 18 hawezi kufanya. Na akifanya mimi naingia chini ya udongo. Hawezi kufanya. Yaani vitu nilivyofanya mimi, kwa mfano, natoa mfano mdogo tu. Mtu akicheza anakaa juu ya chupa afu anapigana chupa hii ya soda. Yaani mimi kwenye movie yangu nampa asilimia nusu.
Wewe umekaa mle.
Mimi nimekaa nimecheza hicho kitu.
Juu ya chupa.
Nimetumia panga kama alivyocheza umeona Enter the Band, mtu anakaa juu ya panga afu anapigana, mimi nimepigana hivyo.
Okay.
Vitu ambavyo tayari ni vikubwa, wala sio kompyuta nini, nimeruka mimi mwenyewe afu nimefanya mazoezi nimecheza. Mtu akicheza anaenda kuvunjika mguu. Kwa hiyo nimefanya vitu ambavyo ni vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiangalia anasema yes. Kwa nini? Kurudisha pia heshima ya jina langu na kaka zangu wale pia nitakuja kwa nitawaongelea mpaka kesho, sababu wana uwezo mkubwa mpaka leo. Lakini hao wasanii wote wamepotea. Ndio maana sasa hivi zimekuja ngonjera. Sijui nimeeleweka vizuri. Filamu zimepotea, zimekuja ngonjera.
Hizi filamu za sasa ni ngonjera tu.
Sio anachongea kina Madebe, ile sio filamu, ni ngonjera. Kwani ni filamu ile? Hebu niambie, Madebe anacheza filamu. Ni ngonjera. Ni ngonjera ambayo tulikuwa tunasoma zamani shuleni.
Labda ni namna tu ya unajua wewe una njia yako labda kwenye hizo za mapigano.
Aina tofauti.
Labda yeye ameamua kucheza kwenye njia ile.
Kaka, unapotaka kuzungumzia filamu, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye mpira kuna netball lakini ni mpira. Kuna basket lakini ni mpira. Sijui umenipata vizuri. Sijui tuko pamoja.
Na kuna football.
Na kwenye bondia vile vile. Sawa? Kuna boxing.
Kuna karate, lakini zote bado ni ngumi zile zile. Sasa kuna mtu anacheza ngonjera, sio filamu, silinganishi filamu na ngonjera. Filamu ni out. Sasa watu wameenda kucheza ngonjera. Tuko pamoja?
Lakini ndio hivyo, anakinukisha, anapendwa.
Sinapendwa.
Ndio nikasema hivi, unapendwa kwa sababu ya ngonjera. Yaani hata mimi taarabu anapendwa. Hilo kwanza ulijue, unapendwa kwa sababu ya taarabu yako. Lakini huwezi kufanya taarabu na bongo flava ni kitu kimoja, vitu vili tofauti. Ndio maana hapa kuna ngonjera, hapa filamu zimeshapotea, imebaki ngonjera. Ndio utasikia baba yako yupo. Yupo, mwambie sijaja mimi. Ngonjera.
So kwa hawa vijana ambao wapo sasa hivi, nani ambaye pengine unasema anafanya kazi vizuri? Hawa vijana ambao wanafanya filamu sasa hivi.
Filamu kuna ngonjera kina Madebe wanafanya vizuri. Kuna ngonjera.
Yeah.
Sio kwenye filamu. Kwenye filamu wanaifanya vizuri sasa hizi. Kwa mfano kuna vijana ambao wengine nimewatengeneza, wameungana na wengine. Kwa mfano kuna kijana anaitwa Nyamachoma kaja akafundisha kina Bavu hao, wakawa wanacheza wenyewe, wanacheza filamu sasa hivi. Tuko pamoja? Lakini wengine wanacheza ngonjera. Unajua usilinganishi mtu, unajua mtu nikamwambia siku moja nilisikia Ray, nilikuwa naangalia TV moja, watu wanamlinganisha Ray na Madebe, ni vitu viwili tofauti. Madebe, Ray anacheza filamu, Madebe anacheza ngonjera. Sasa wakasema eti Madebe utapigwa bao na Ray. No, no, no. Huwezi kulinganisha taarabu na bongo flava eti kama tuweke kwenye kategory ya njia yake.
Kila mmoja ana njia yake kwa maana hiyo.
Kwa hiyo huyu anacheza ngonjera na Ray ni vitu viwili tofauti. Sasa wakampambisha tu Ray hasira, nikamwangalia Ray na yeye akae tu kimya. Kwa sababu huyu anacheza kitu kingine, kitu kingine. Lakini sasa wale wadau wakawa walijui hilo swala. Sasa mimi siwezi kunifanya mimi na Madebe kitu kimoja. Madebe anacheza ngonjera, mimi nacheza filamu. Sasa uambie eti Jully na Madebe tutatu tulinganishe? Hapana. Hicho hicho.
So Madebe labda akikuhitaji kwenye filamu yake uweze kucheza naye?
Nitaenda na uenda, unajua mpiga hip hop anaweza kaimba blues. Kwa sababu amekaribisha tu kwenye blues, lakini utaona muondoko wake unaenda. Mfano mimi kwenye unaona kuna hii picha yangu Godzilla, marehemu Godzilla akacheza.
Kuna scene humo.
Msi, lakini kacheza katika mfumo wa kimwanamuziki vile vile kama rafiki yangu hivi tunaenda tumecheza hivyo.
Okay. Okay.
Sio umenipata vizuri? Kwa hiyo unamuingiza Bongo Flava lakini mpe njia zake anazofanya siku zote. So muingize kwa njia nyingine. Kwa hiyo Madebe akiniita mimi pale aniingize kwenye njia zangu. Nikamfano Kitale umuite afu mvike baba harusi hapo suti ya kawaida sicheze ile kile vile hivi. Utakuwa umeshamharibu. Kuna mwalimu Shalo Milionea kama unavyoona. Shalo Milionea ndio ni kizazi changu. Shalo Milionea nishaongea zaidi ya mara mbili hicho kitu kwa sababu tayari yule alikuja kwa Ichibaba, Ichibaba akaniambia mwelekezo kidogo vitu vya kupita. Alikuwa anakaa kwa Ichibaba hapa da, ndo alitoka Tanga akafikia pale. Nikawa namuelekeza baadhi. Kwa hiyo nikamwambia wewe cheza staili hizi ambazo Ricky alikuwa hazifanyi. Ndo akaanza na zile staili. Kwa hiyo Shalo Milionea iko upande wa comedy. Sasa comedy na mtu ambaye anacheza filamu serious ni vitu viwili tofauti. Ila tu comedy unaweza kumchomeka mtu akachekesha mle ndani kwenye filamu yako kuinogesha. Lakini ni mtu wa comedy.
Okay.
Sio umeshanipata vizuri? Sasa wengi wanataka kulinganisha JullyTax tuweke kategoria ya Madebe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huenda watu wanaweza kumshabikia kwa sababu anacheza ngonjera.
By the way, ni JullyTax Legendary. Bila shaka leo umemfahamu. Ana vitu vingi vingine inabidi tuvibakishe kwenye uzinduzi by the way ya
Yeah.
Yeah.
Nguva, lakini ndio hivyo tunasubiri mwezi huu kama nilivyosema, wito ikitokea unaona CD ama unaona namna yoyote ya kumsupport JullyTax,
Yeah.
Na kitu cha mwisho kingine, samahani kidogo mtangazaji.
fanya hivyo tuweze kumpeleka mbele.
Miaka yote nimefanya kazi, sina manager, sponsor, ni mfuko wangu.
Okay.
Je, ningekuwa na sponsor vipi? Kwa hiyo nahitaji kama kuna mtu anajitokeza na pesa yake, Tanzania tunaweza kufanya kama mbele.
Ungekuwa mbali. Okay.
Hilo.
Yeah.
Asante sana. Ametoa wito pia kwa yoyote ambaye anahisi kwamba bwana JullyTax mimi nataka ni kupush kwa namna yote ninayoweza. So karibu JullyTax yupo, unaweza ukafanya lolote.
Yeah.
Ila mimi nimeenjoy bwana JullyTax.
Ni kweli.
Kuna vingi nilikuwa sivijui, vingi sana.
Ni kweli. Yeah, asante.
So respect mzee. Au sio?
Asante sana.
Heshima imeongezeka maradufu, lakini
Yeah.
Yeah.
pia hata wewe pia ambao ulikuwa unamuona tu hivi kwenye Saladini ambao ndio hit movie yake, kumbe ana vitu vingi vizito ambavyo amevifanya nyuma.
Yeah.
Yes, nashukuru sana kwa company hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time tena, kwa heri.